Na katika kipindi tajwa, TAKUKURU imeweza kuokoa jumla ya fedha za Kitanzania 11,345,000 ambazo zililipwa kwa watumishi waliokuwa wakishughulika na maonyesho ya Nanenane kanda ya kaskazini mwaka 2017, zilikuwa 10,055,000, na fedha nyingine zilikuwa ni za ujenzi wa maabara shule ya sekondari Elkiding'a Arumeru ambayo ilikuwa ni 1,290,000.
Mtu tuliyempa taarifa hizi ni rasi wa mkoa wa Arusha kwamba kuna hiyo idara ambayo ilikuwa inashughulikia maonyesho ya Nanenane, hao watu wako chini yake. Kulikuwa na pesa hizi ambazo zilikuwa na sintofahamu ambazo zimeweza kuokolewa, ambapo basi wahusika waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa kufanya hayo yaliyokuwa yamefanyika. Ambapo labda kwa maelezo mafupi kwamba fedha hizi wale watu walifanya kazi kwenye maonyesho ya Nanenane, wamefanya kazi lakini wamelipwa zaidi ya pesa ambayo walikuwa wanapaswa walipwe. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuokoa ile iliyokuwa zaidi, kwamba hivi mlipaswa kulipa hii, hii iliyozidi irudi. Ni mchanganyiko, lakini mamlaka yao ya nidhamu ni rasi.
Ni udhibiti wa mianya ya rushwa kwenye ajira za vibarua katika ujenzi wa barabara ya Arusha Bypass mkoa wa Arusha. Ishu ilikuwa ni kumekuwepo na malalamiko ya mara kwa mara kutoka kwa vibarua wa ujenzi wa barabara ya Arusha Bypass inayojengwa na kampuni ya Han Jiangsu kwamba wamekuwa wakiombwa rushwa na wasimamizi wao ili waendelee kuwepo kwenye ajira, na wale ambao hawatoi rushwa hufukuzwa kazi mara moja bila kuwepo kwa sababu za msingi. Namna TAKUKURU ilivyoshughulikia swala hilo. Uchambuzi wa mfumo unaotumiwa na kampuni ya ujenzi wa barabara kutoka China iitwayo Han Jiangsu ulifanyika ili kuona kama vibarua hao wanaoajiriwa wanaajiriwa kwa kufuata sheria na taratibu za ajira sanjari na tathmini na kutathmini utaratibu unaotumika kuwaondoa kwenye ajira kama sheria na taratibu zinafuatwa. Baada ya uchambuzi huo, warsha ya pamoja ilifanyika kati ya TAKUKURU na wadau kutoka kampuni hiyo ya ujenzi wa barabara, na kikao hicho kiliazimia yafuatayo. 1. Kwa kuwa uchambuzi ulibaini asilimia kubwa ya vibarua hawana mikataba ya ajira, swala lililopelekea kuweza kuwaondoa kazini bila kufuata utaratibu. Kikao kiliazimia kuwa afisa rasilimali watu wa kampuni hiyo ya ujenzi ahakikishe kuwa kila kibarua anayefanya kazi katika kampuni hiyo kwenye barabara hiyo anapewa mkataba wa ajira. Aidha, afisa rasilimali watu aandae orodha ya majina yote ya vibarua waliopo na vibarua wapya wanaoajiriwa na aweke utaratibu wa kuwasainisha ili kuthibitisha kuwa wamepokea mkataba wa ajira. 2. Afisa rasilimali watu aanzishe utaratibu wa kujiridhisha na ripoti anayopewa na wasimamizi, yani supervisors,